Maandalizi yako vizuri. Love Sentence Mlimani City tarehe 10 February tunazindua album, kwa hiyo kila mtu anakaribishwa.
Sawa, nataka nijue.
Matangazo yote yanaendelea kwenda, kwa hiyo tunategemea watu watashiriki na sisi.
Sawa, nilikuwa na
February inajulikana kuwa ni mwezi wa mapenzi, kwa hiyo mapenzi ya mwezi wa pili na Valentine, kwa hiyo ndo album ikaja na jina la Love Sentence. Na kila kitu kinachoimbwa humo ndani ni mapenzi, lakini kwa namna ya tofauti. Kwa hivyo kila mtu ataweza kufikiri mapenzi yake na mpenzi wake kwa njia ya tofauti sana, kwa sababu kila wimbo unaimba mapenzi, lakini kila wimbo una message tofauti.
Okay.
Na ndio maana halisi ya Love Sentence.
Sawa.
Kuna album tayari, hii inayoenda kutoka ni album inaitwa Love Sentence.
Okay.
Wimbo wa kwanza umetoka unaitwa Matozo, wimbo wa pili unatoka kesho siku ya Ijumaa unaitwa I Found Love. Album ina nyimbo 10 na zote ni nyimbo za mapenzi, ndio maana album inaitwa Love Sentence. Tunafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Dodoma, tutafanya Arusha, tutafanya Mbeya pia.
Baada ya hapo ya.
Kwa hiyo tutajaribu kufika mikoa kadhaa, lakini hatuwezi kuahidi kwamba tutafika Tanzania nzima kwa sababu sio rahisi sana kuandaa show Tanzania nzima, lakini tutajaribu kufika kwenye mikoa kadhaa wa kadha. Isipokuwa sio lazima sisi tuende kama sisi. Promoters wanasikia, kama wanapenda wanaweza wakatuita pia tutafika. Jambo zuri kwa sababu wasanii wako wengi na wasanii wengi wako mtaani, lakini hawajui sehemu ya kufika na kwenda kusaidiwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kusaidia kwa namna moja, iwe kwa lebo au kwa kumsaidia mtu individually bila lebo pia ni sawa. Misaada ipo ya aina nyingi, kwa mtu yoyote anayeweza kusaidia asaidie.
Okay.
Sio hivyo tu, kuanzia Machozi Bendi, kila kitu mlichokisikia kuanzia huko watu ambao mlikuwa hamwajui mpaka mkawajua. Ndio maana nasema kila mmoja ana namna ya kusaidia watu, lakini recognition ni vipi nyinyi mnaiongelea? Umeelewa? Nyinyi media ndio mnatakiwa mpeleke habari kwamba hii habari inafika vipi. Msiwe bias pia. Sio kwamba unasema tu fulani kafanya hivi.